Waangalie hawa wasichana wawili, wanatembea wakiwa wameshikana mikono. Wanatoka darasani kurudi vyumbani mwao. Wanaingia ndani ya chumba kimoja, wanafunga mlango, kisha wanavua nguo zao. Wanaingia bafuni kwa pamoja. Hawana haya machoni mwao. Hii ni sehemu ya maisha yao walioyazoea. Si kuoga tu, bali wanafanya uchafu wa kila aina wakiwa huko bafuni. Wanatoka nyuso zao zikiwa na bashasha ya furaha. Wana amani tele moyoni mwao. Wala hawajutii haya wanayoyafanya, kwa sababu sio wao tu katika shule hii, bali wanaofanya vitendo kama hivi vya kuchukiza wako wengi. Licha ya tabia zao hizi mbovu kujulikana, lakini hakuna mtu hata mmoja anayepaza sauti kuwakemea. Sio wanafunzi wenzao, sio walimu, wala sio walezi. Nani wa kulaumiwa? Hebu msikilize Mama Rahabu na stori yake ya kuumiza. Mimi ni Mama Rahabu. Leo nikiwa nimeinama juu ya kaburi la mwanangu, machozi yakitiririka bila kukoma, najiuliza ilikuwaje? Wapi nilikosea? Kusema kweli, nilidhani elimu ni silaha pekee ya kumpa maisha mazuri. Kumbe nilimtupa kwenye moto, moto uliomteketeza polepole mpaka akatoweka. Rahabu alikuwa binti yangu wa pekee, tumaini langu la kesho. Alikuwa na akili, mpole na mwenye heshima. Nilipata tabu sana kumlea peke yangu baada ya baba yake kutuacha. Nikajinyima kila kitu, nikafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha anapata elimu bora. Ndiyo maana nilipata furaha kubwa alipofaulu mtihani wa darasa la saba na kuchaguliwa kujiunga na shule ya wasichana ya Nyakindwa, shule yenye sifa ya nidhamu na ufaulu mzuri. Siku ya kwanza ya kumpeleka, nilimsisitiza, Rahabu, na kutegemea, nenda kasome, ukirudi mama yako atafurahi. Alinihakikishia, mama, nitakutendea haki. Sikujua kuwa huo ndio ulikuwa mwanzo wa mwisho wake. Mwezi wa kwanza ukapita. Kila nilipompigia simu alionekana mwenye furaha. Mama, ninasoma kwa bidii, aliniambia. Moyo wangu ukatulizana. Sikujua kuwa nyuma ya maneno hayo kulikuwa na giza lililokuwa likimnyemelea polepole. Baada ya miezi mitatu, nilianza kuona mabadiliko madogo. Sauti yake ilianza kubadilika, ikawa yenye kiburi. Alianza kunijibu kwa mkato, mara nyingine hakupokea simu kabisa. Nilidhani labda ni msongo wa masomo. Siku moja, nilitembelea shule yao bila taarifa. Nilitarajia kumkuta Rahabu yule mwenye adabu, lakini nilichokiona kilinishtua. Nilimkuta akiwa na wasichana wengine wakicheka kwa dharau. Aliponiona, alishtuka. Mama, umefika bila kuniambia? Aliuliza kwa sauti yenye mkwaruzo wa ujeuri. Nilihisi mshituko. Ni mwanangu kweli huyu au naota? Nilipoongea na baadhi ya wanafunzi wa shule ile, nilianza kupata fununu za kile kinachoendelea. Rahabu alikuwa amejiunga na kundi linaloitwa Malkia wa Usiku, kundi la wasichana waliokuwa wakijihusisha na tabia chafu. Hili kundi lilikuwa likitoroka shule usiku, kunywa pombe, kuvuta sigara na hata kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Nilijaribu kuongea naye, lakini alinikata kwa hasira. Mama, siishi maisha yako, acha kunifuatilia kama mtoto mdogo. Nilirudi nyumbani na moyo mzito. Nilipojaribu kuwasiliana na walimu, walikuwa wazito wa kutoa ushirikiano. Hapa tunajitahidi sana kudhibiti nidhamu, lakini watoto wa siku hizi wamebadilika, walinijibu kwa wepesi. Nikagundua kwamba hata walezi wa shule walikuwa wamelala usingizi. Usiku mmoja, nikiwa nyumbani, nilipigiwa simu na mama mmoja wa wanafunzi wa shule ile. Mama Rahabu, nakusihi uje haraka shuleni, kuna mambo mabaya yanatokea huku. Nilichukua usafiri wa haraka na kufika alfajiri. Nilipofika, nilikuta taharuki. Wasichana kadhaa walikuwa wamekamatwa wakirejea kutoka kwa wanaume nje ya shule. Mmoja wao alikuwa Rahabu. Nilipotaka kumvuta kando, alinitazama kwa macho yaliyojaa dharau. Mama, unanifedhehesha mbele ya marafiki zangu. Hapo nilijua nimempoteza binti yangu. Iliniuma, iliniuma sana. Eti adhabu waliopewa ni viboko 7, kisha wamwagilie maua ofisi ya mwalimu mkuu kwa mwezi mzima. Hivyo tu, yani hivyo. Siku zilivyosonga, mambo yakazidi kuwa mabaya. Rahabu alianza kuonekana mlegevu, mwenye uchovu na kupoteza uzito. Nilipomlazimisha kwenda hospitali wakati wa likizo, habari niliyopata ilinikata maini. Rahabu alikuwa na mimba. Mbaya zaidi, vipimo vilionyesha kuwa alikuwa ameambukizwa virusi vya ukimwi. Nimekwisha, nimekwisha mimi jamani, Rahabu alisema kwa sauti ya unyonge. Machozi yalinitiririka. Nilimshika mikono nikitaka kumtia moyo, lakini tayari alikuwa amekata tamaa. Siku hiyo usiku wa manane, nilisikia kelele kutoka chumbani mwake. Nilipoingia nilimkuta Rahabu akiwa amelala sakafuni, huku mdomo wake ukiwa na povu jingi. Kando yake kulikuwa na vidonge vingi sakafuni. Barua aliyoiandika ilisema, Mama, naomba unisamehe. Nilijiingiza katika maisha ya upotovu, nikapoteza kila kitu. Sina tena sababu ya kuishi. Natamani ningekusikiliza. Naomba unisamehe. Kwa heri mama yangu, nakupenda sana. Nilipiga mayowe ya uchungu, lakini nilishachelewa sana. Mwanangu Rahabu alikuwa ameondoka. Nipo hapa nikilia nikijiuliza ni nani wa kulaumiwa. Je, Ni mimi kwa kutomlinda vya kutosha? Ni shule iliyozembea? Ni marafiki waliomvuta kwenye uovu? Najua kuwa hakuna jibu rahisi, lakini nataka wazazi wajifunze kupitia mkasa huu. Watoto wetu wanapoenda shule, hatupaswi kuachia mzigo kwa walimu pekee. Tusipoangalia, shule zinaweza kuwa kaburi la ndoto za watoto wetu. Mungu amsamee mwanangu Rahabu. Huu ni mwisho wa mkasa huu wa kusisimua. Kwa simulizi nyingine kama hizi, tafadhali angalia katika chaneli yetu ya Simulizi za Sauti Mix. Usiache kusubscribe, like na kucomment. Asante.